Taasisi binafsi inaweza kushirikiana na taasisi za serikali kubadilishana uzoefu. Nafikiri inaendana vizuri sana na kauli mbiu yetu ya Tunawezesha Taifa, kwamba majengo mkopo malengo ya nchi yanategemea wadau mbalimbali, sekta za umma, sekta ya biashara, sekta ya jamii na zote zingine ambazo ni jamii iko kwenye jamii pia. Kwa ziko sekta kubwa tatu: public, practice and the social. Kwa sisi tunafurahi kwamba mmeona kuna haja ya kuja hapa, na Rashid Kejo alitueleza hili pendekezo, tukasema hiyo ni wazo zuri na sisi tuko tayari kushare. Na siku moja ilikuwa kwenye shughuli moja, kaambiwa kwamba mnaenda shirika tunafanya mziwa challenge, nafanya transformation kubwa sana, tunafanyaje kushare uzoefu wenu na wenzenu kwenye sekta? Na sisi tulichukulia kama sio challenge ya kwamba ni ushindano wa kibiashara. Kubadilishana uzoefu inamaanisha mtakuwa wengi ambao mnakwenda mbele, mnavyokwenda mbele mnatengeneza ushindani mfano sasa. Watu hawapendi kusoma vitu virefu sawa. Watu wanapenda kupata taarifa kwa wanasema visual. Kwa hiyo kama ni picha, mtu ataona picha ataelewa zaidi. Kama ni pia ataielewa zaidi. Lakini kama ni taarifa ambazo zinahusu tofauti ya siku moja na siku ya pili, na zinahusu taarifa nyingi, data nyingi, sasa hizi infographic ndio maana kwamba kitu ambacho ungeandika peji 10 unakiweka katika summary ya nusu page, na mtu akikaa pale anaona vitu vinavyohusiana. Na kwa sababu watu wengi wana ugonjwa wa kuogopa namba, ukimwekea kwenye picha za namna ile michoro fulani ambayo inarahisisha kutafsiri mambo, inakuwa ni rahisi na inavutia. Mafunzo kwa ajili ya uandishi wa habari za infographics. Mafunzo kwa ajili ya uandishi wa habari za infographics kwa maafisa uhusiano na mawasiliano karibu yafunguliwa rasmi.
Asante sana Mwenyekiti, nashukuru sana kwa niaba ya maafisa habari, maafisa uhusiano na mawasiliano serikalini, tunashukuru sana kwa fursa hii adhimu ambayo kwa kweli na imani tutajifunza mengi sana kutoka kwenu, na ningekuwa ninaona kama tofauti na magazeti mengine mengi yote, ni Rais Communication Book kufanya mzuri sana kwenye Amazon Infographics. Na sisi na imani kabisa ukienda pale TAA, Jen, Jakaya Kikwete, ukienda pale NACTVET, ukienda PSTV, hata Kibutu tuna taarifa nyingi sana. Na kama walivyosema wananchi wengi sasa hivi, akishaona zile ni refu sana hata solve. Lakini tukiweka in forms of infographics, tuna imani kabisa kwamba tutapata wasomaji wengi na taarifa za serikali kwa wingi na mapana yake zitawafikia wananchi kwa njia ambayo ni rahisi zaidi. Nishukuru sana kwamba mmetupa fursa hii ambayo imeanza leo tarehe 13 mwezi wa pili, hii session ya kwanza mpaka tarehe 17, lakini tumeambiwa kwamba tutatupatia kwa wiki 5, ndio, na kila wiki watu watano. Labda niwaombe tena, TAGCO ina wanachama zaidi ya 400. Sasa labda tuwaombe labda in the long run, baada ya kumaliza watu wetu 25, labda tuangalie modality gani zaidi ili kwamba muweze kutusaidia zaidi. TAGCO tuna kikao chetu kikubwa kila mwaka, kikao cha 18 kitafanyika kuanzia tarehe 27 mwezi wa tatu mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu.
Kama hamtojali, tunaweza tukaomba tuwape session, tuwaombe hawa wadogo zetu, ni wadogo zako, wadogo zangu.